Mahali popote ulipo na kukaribisha katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia kuhusu insha bora, sana sana kuhusu insha ya mdokezo. Insha ya mdokezo ni ile insha ambayo unapata umeletewa maneno ili uweze kuendeleza. Naam, kwa mfano, andika insha itakayoanza kwa maneno yafuatayo. Kwa maneno yafuatayo. Niliamka asubuhi na mapema kabla ya jogoo wa kwanza kuwika. Siku hiyo nilikuwa nimeingoja kwa hamu na gamu, kwa hamu na gamu. Ili upate alama za kupendeza ama ili uweze kuvutia yule ambaye anasoma insha yako, zingatia vipengele hivi vinne. Cha kwanza, kipengele cha kwanza ni maudhui. Maudhui. Naam, maudhui hupatiwa alama 20. Alama 20. Maudhui ni nini? Maudhui ni lengo la uandishi wako ama mambo ambayo yamebebwa na insha yako. Kwa mfano, kama insha ilikuwa ya furaha, inafaa kuanza kwa furaha mpaka mwisho. Wacha kuchanganya mambo. Unaona insha ilikuwa ya furaha vizuri, kwa mfano ambayo umepatiwa hapa, niliamka asubuhi na mapema kabla ya jogoo wa kwanza kuwika. Siku hiyo nilikuwa nimeingoja kwa hamu na ngamu. Alafu mtu unasikia ameanza kuandika vituko vyake. Naam, siku hiyo nilikuwa nimeingoja kwa hamu na ngamu. Kweli ilikuwa ni siku ya mazishi ya nyanya yangu. Sasa wewe, siku ya mazishi unawezaje kuingoja kwa hamu na ngamu? Siku ambayo umeingoja kwa hamu na ngamu inafaa kuwa ni siku ambayo labda unapatiwa zawadi baada ya kufanya jambo fulani, labda ulifanikiwa katika masomo, siku yako ya kupatiwa zawadi, ama wewe ulikuwa daktari ambaye alivumbua tiba ya ugonjwa fulani ambao ulikuwa umesumbua watu sana. Hiyo inaweza kuwa ni siku ambayo ulikuwa umengoja sana kwa hamu na ngamu, kwa hamu na ngamu. Labda ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda katika mji wa Tangatanga ama mji mwingine ambao ulikuwa unafurahisha sana. Labda mji mwingine ambao ulikuwa, wachana na mambo ya Nairobi. Watu wanamezoea Nairobi sana ama Mombasa na kadhalika. Tunga majina yako ya mji, tutaangazia katika msamiati. Kwa hivyo labda ulikuwa umengojea siku fulani ambayo mlikuwa mnaenda kutembea katika mbuga ya wanyama. Naam, hiyo ni siku ambayo unaweza kuwa umeingoja kwa hamu na gamu. Na kama ni safari, wacha kutuambia ati wezi wakatokea barabarani wakawateka nyara. Sasa umeharibu. Kama ilikuwa ni siku ya kwenda katika mbuga ya wanyama, tupeleke hadi katika mbuga ya wanyama. Wacha kuchanganya mambo. Naam, wacha kutuambia sijui ilikuwa siku ya harusi, nilikuwa nimeingoja sana, lakini ikiwa barabarani gari letu likaisha mafuta, ikatubidi sasa turudi tena nyumbani. Oh, sijui sasa mlikuwa barabarani, oh, mkasikia sasa uwi uwi, kumbe walikuwa ni wezi. Sasa hizo hadithi umechanganya nyingi. Kama ni umeletewa mwanzo ambao unahusu furaha, tupeleke ukiwa na furaha mpaka mwisho. Hao ni maudhui. Ya pili ni msamiati, msamiati, msamiati na matumizi, msamiati na matumizi. Vile ambavyo unatumia msamiati wako, unapatiwa alama 12 kwa sababu ya kuandika ama kwa sababu ya kutumia msamiati wa hali ya juu. Huu msamiati kwanza, unaweza kutumia methali. Siku yenyewe ilianza vizuri kweli, siku njema huonekana asubuhi. Naam, hiyo ni methali na methali nyingine nyingi. Naam, kama ulikuwa unafanya bidii unaweza kutuambia nilikuwa nimefanya bidii masomoni, kwani nilijua kuwa mvumilivu ula mbivu, ama nilijua kuwa mchumia juani ulia kivulini na kadhalika. Vile vile kuna nahau, kuna uhusiano kati ya nahau na misemo. Naam, unasema safari yetu iling'oa nanga, safari yetu iling'oa nanga. Vile vile unaweza kutumia tashbihi. Tashbihi ni wakati unatumia maneno kwa mfano kama ama mfano wa, mithili ya na kadhalika na kadhalika. Najua kila wakati ukitaka kuzungumzia kuhusu watu warefu, nimezoea kutumia kuhusu alikuwa mrefu kama mlingoti, ni sawa. Vile vile kumbuka, unaweza sema alikuwa mrefu kama unju, alikuwa mrefu kama unju ama twiga, alikuwa na shingo ndefu kama ya twiga na kadhalika na kadhalika. Kuna istiari ama stiara. Naam, hapa ni wakati tunalinganisha moja kwa moja. Alikuwa fisi, rafiki yangu alikuwa fisi. Hata wakati tulifika kwenye harusi ile alikula mpaka tumbo lake karibu lipasuke. Alikuwa fisi. Unalinganisha kitu moja kwa moja, alikuwa fisi. Tanakali za sauti, tanakali za sauti, tanakali za sauti. Kwa mfano unaweza sema mnyama yule alianguka chini pu kama gunia la makaa, kuanguka pu, ama maji yalimwagika mwa, na kadhalika na kadhalika. Vile vile kuna majazi, unaweza kutumia majina ambayo yanahusiana na tabia za mtu ama mnyama. Kama mtu anapenda kula, unaweza kumuita kafisi ama fisi. Kama ni mtu mrefu unaweza kumuita mlingoti na kadhalika na kadhalika. Kama ni mtu mzuri ambaye anasaidia watu unaweza kumuita wema. Kama ni mtu ambaye anafanya bidii unaweza kumuita bidii ama kabidii na kadhalika na kadhalika. Kipengele cha tatu ambacho unafaa kufuata ili upate alama za kuridhisha ni mtindo au muundo. Mtindo au muundo, mtindo au muundo, ambapo unapatiwa alama 5. Kumbuka hapa tunaangazia kuhusu hati, vile unavyopanga haya zako. Naam. Hakikisha kila aya imebeba hoja moja. Kama ni kutoka nyumbani, wacha aya ya kwanza utoke, ujipange nyumbani, ujitayarishe, upate staftahi na kadhalika. Aya ya pili, anza safari, tuone vile safari ilikuwa. Labda mlikuwa mnaenda pole pole, kwani mlielewa kuwa pole pole ndiyo mwendo, ama mlienda haraka haraka, msije mkachelewa chelewa, kwani chelewa chelewa utapata mwana si wako, na kadhalika na kadhalika. Kumbuka kuna wakati unaandika hati, kuna herufi ambazo zinafaa kupanda. Kwa mfano ba, kuna ha, ta na nyingine nyingi. Kuna zile za katikati kama a, cha ikishikana na ha na kadhalika, ni nyingi sana. Kuna saa hapo na kadhalika na kadhalika. Za kuteremka kuna nga, naam, na nyingine nyingi na nyingine nyingi. Kuna ya na nyingine nyingi. Kipengele cha nne ni mtiririko na mshikamano. Mtiririko na mshikamano, mshikamano ambao utapatiwa alama 4, alama 3. Naam, alama 3. Naam. Tupeleke kutoka aya ya kwanza mpaka ya mwisho kwa mtindo unaofaa ama kwa mtiririko unaofaa. Kuanzia aya ya kwanza unaweza kutupeleka vizuri ukiwa nyumbani, ya pili kwenye barabara, hiyo nyingine mfike, na alafu uweze kutuelezea mambo yale yalifanyika pale mpaka uturudishe kama ilikuwa kuhusu safari, labda kuenda katika mbuga za wanyama. Wacha kutuchanganya, ukitoka nyumbani unaenda moja kwa moja mpaka kwenye mbuga ya wanyama. Hapo mtiririko utakuwa hujatupeleka vizuri. Lazima utiririshe kisa chako kwa njia inayofaa ama kwa utaratibu unaofaa. Kutoka katika hoja ya kwanza aya moja, aya nyingine aya ya pili, hoja nyingine aya ya tatu na kadhalika na kadhalika. Ukizingatia vipengele hivyo vile utapata alama za kuridhisha. Asante sana kwa kutazama. Kongole.